Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu sana kwenye trending story na Diamond Platnumz naweza kusema kwamba bado anazungumziwa na ameenda trending tena ama ame take over baada ya kuonekana kuna jambo ambalo linafanyika private yeye pamoja na Swizz Beatz, producer mkubwa sana Marekani, lakini naweza kusema kwamba producer mkubwa sana duniani kwa sababu amefanya kazi na wasanii karibia wengi ambao wao unawafahamu wamepitia kwenye mikono ya Swizz Beatz na yuko na Diamond Platnumz. Picha ambazo zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram ambazo ndizo zimeleta hiyo gumzo ama zimefanya hiyo discussion kuwepo kubwa kwenye social media na nimekutana nayo pia, so nitakufahamisha hapa. Kwa hiyo kuna uwezekano asilimia kubwa sana kuna jambo ambalo linafanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Swizz Beatz kutokea nchini Marekani. Jioni na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwa ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever and I'm good. Diamond Platnumz kwenye headlines tena ama kwenye trend inaweza kusema hivyo, na hii ni mara baada ya kuonekana sasa yuko na Swizz Beatz na kunaonekana wazi kabisa kwamba kuna project ambayo sasa inaweza ikaja ya this time ni itakuwa ni serious kidogo, kwa sababu ya vitu ambavyo vinaonekana ama kwa mambo ambayo wanayafanya. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Wiki kama moja hivi ambayo imepita baada ya kutoa wimbo wa Gere, zungumzia ngoma ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, naweza kusema kwamba hiyo ndio ambayo ilianza kuwa connect vizuri Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Swizz Beatz, lakini before wanaonekana ni watu ambao wanazungumza ama ni watu ambao wanachati na kuwasiliana kama ambavyo unafahamu. Sasa baada ya Gere kutoka, Swizz Beatz alionekana kuweza kuzimia mdundo ama alionekana wazi kabisa kuweza kukubali kazi ambayo ilikuwa imefanyika mpaka akacomment kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz na kumwomba kwamba amtumie hiyo kazi, kwa maana ile Gere Swizz Beatz aliomba kuweza kutumiwa na Diamond Platnumz alirespond pale akamwambia kwamba mzee, hiyo inakuja muda sio mrefu. Maanake ni kwamba alikubali kwamba anamtumia hiyo kazi baada ya muda kidogo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na baadaye Swizz alikuja akaiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ama aliweka kupitia kwenye Instagram yake, ikawa story kubwa sana ama ikazungumziwa sana kwamba Swizz Beatz ameonekana kuzimia mziki wa nyumbani, azungumzia Bongo Flava na nini, na watu wengi pia wakawa na maoni tofauti tofauti. Sasa leo Diamond Platnumz tena ameonekana kwenye picha ya pamoja na mtu mzima Swizz Beatz ambayo wako studio ama wameonekana wako studio kati ya Swizz Beatz pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na picha hiyo ama picha hizo ambazo zipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz zimeambatana pamoja na caption ambayo aliandika "Zone zone with the king, he makes me feel like I am in Tanzania now, I feel like LA is my second home lady." Ndivyo ambavyo aliandika Diamond Platnumz, then akamention Swizz Beatz kwenye hiyo posti ama kwenye hizo picha ambazo ameziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wanaonekana watu fulani hivi ambao wanafurahia hivi ama wanafuraha na nini na stories nyingine ambazo zinaendelea kati yao, alafu baadaye Alikuja Diamond Platnumz akaweka kupitia tena kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram, lakini hii ni kwenye Insta story ya Diamond Platnumz ambayo alionekana sasa yuko na Swizz Beatz kwenye chumba ambacho ni private ama kwa yeye ambavyo amesema kwamba ni private room ambayo wapo kati ya Swizz Beatz pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, ambako chumba hicho ukiona watu wameingia huko basi ujue kuna balaa jipya ambalo linaandaliwa ama kuna kitu ambacho kinatengenezwa. Kwa hiyo wako Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz, lakini ukiachana na private session ambayo wameingia Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz, manake inaashiria kuna kazi ambayo inakuja. Swizz Beatz pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha hiyo ama aliweka na yeye picha hiyo hiyo akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na akaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja ama kuna kitu ambacho kinatengenezwa kati yake yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia Tale ama Babu Tale anaonekana pichani pia na Alicia Keys. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo issue imekuwa serious na watu wanatumia fursa ama watu wanatumia nafasi baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Swizz Beatz amezimia sound ya Bongo, basi jamaa ameamua kuweza kujisogeza karibu zaidi pia kuweza kuona kama kuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Baadhi ya comments kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba, namzungumzia Diamond Platnumz Official Kim 85 anasema kwamba wewe duniani usha chuma sijui kesho kiama. Alafu mwingine anaandika kwamba kwa carpet bomba fire sawa. Mwingine anasema kwamba Tanzania to the world. Alikomenti Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media na Diamond Platnumz alikuja akareply hapo ama akamjibu akamwambia kwamba haswa. Kwa hiyo wanaonyesha wengi ambao wanakubaliana, lakini pia Swizz Beatz alicomment akaandika Magic for Africa, ndivyo ambavyo aliandika. Halafu Safi Madiba underscore official aliandika kwamba baba lao. Jinako Warawara anasema kwamba zone zone, ndivyo ambavyo amecomment. Lakini pia Lukamba amecomment na kuweka vimoji vya moto hivi ama vimoji vya fire kuashiria pia anakubali ama amekubali kile ambacho kinaonekana pichani. Lakini mwingine Avons anasema kwamba basi usisahau kolabo na Alicia jamani, ndivyo ambavyo ameandika hivyo, ni shabiki huyo. Mwingine ni Petro Diamond anasema kwamba haya sasa, tutaweka wapi sura zetu sisi, ndivyo ambavyo amecomment. Alafu mwingine kwa wa mwisho kwa upendeleo ameandika kwamba African King period. Huyo anafahamika kama Sef Cousin, ndivyo ambavyo amecomment ama ndivyo ambavyo amemwandikia. Huyu mwingine hadi anasema kwamba waue Diamond Platnumz. Comments ni nyingi sana ama watu ambao wamepitia kwenye page ya Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz ni wengi sana, na kila mtu anaonekana wazi kabisa kwamba kuweza kufurahishwa na hicho ama kuweza kufurahishwa na jambo hilo ambalo linakwenda kutokea siku za hivi karibuni. Pengine kuna kazi ambayo itakuja ama kazi ambayo itafanyika, na nafahamu Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao huwa hawaachii nafasi. Maanake ni kwamba kila nafasi ambayo ameipata basi ametengeneza kitu ama aliweza kuandika historia. Unafahamu alivyoanza kuwa karibu na watu wengi wengi kutokea nje ya Tanzania, akiwemo wasanii kutokea nchini Marekani. Tuliona alileta kazi ama zilifanyika kazi kati yake yeye pamoja na watu hao. Kwa hiyo pia karibu yeye pamoja na Swizz Beatz, maana yake ni kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika, na Diamond Platnumz sio mtu wa kuchezea nafasi ama fursa ambazo anakuwa anazipata. Kwa hiyo kaa mkawa kula ama kaa tayari kuweza kupokea kazi nyingine ambayo hatujajua itatoka lini ama ni wakati gani, lakini uwepo wa Diamond Platnumz karibu na Swizz Beatz maanake unatuambia kuna kitu ambacho kinafanyika ama ni ujumbe ambao umetumwa kwamba oya, Subirieni, kuna kitu ambacho nitawaletea mashabiki, then muendelee kuweza kuenjoy. Sasa hivi ana kazi mpya Jeje ambayo inafanya vizuri, number one on trending, tayari imetazamwa na views zaidi ya watu laki milioni 2 ambao tayari wameshakwisha kuitazama mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado anaendelea kufanya vizuri, lakini at the same time Gere ya Tanasha Donna bado inafanya vizuri pia vile vile. Natamani kolabo kati ya Diamond Platnumz na Alicia Keys. Je, uko tayari kuweza kuipokea? Basi subiria kama itatokea pia takufahamisha kupitia hapa hapa Dan TV. Utakuwa wa kwanza kuweza kufahamu kama utakuwa umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe pia uweze kufanya hivyo ili taarifa zote na story kibao ambazo zipo kwenye trend hapa Bongo ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kushare bwana, alafu kumbushe mtu mwingine, hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu vingi ambavyo vinaendelea kutrend kwa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo, na tumevuka mpaka kodi za plus one, zungumzia Marekani. Mimi ni Johnny Martin, naweza kubonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu peke yake, natumia jina moja la Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.